Watu wengi sana hujikuta wanastaafu au wamestaafu bila kuwa na namna ya kuweza kuwategemesha au namna ya kuweza kuwafanya waendelee kuishi maisha yao. Takwimu mbalimbali zinaonyesha kwamba mara baada ya watu wengi kustaafu, hasa ajira zao, wengi huwa hawaishi kwa muda mrefu, wanafariki, wengine wanakuwa na matatizo ya akili na wengine wanapata magonjwa kama vile pressure, kisukari na kadhalika. Hivyo jina langu ni James Mwang'amba, karibu sana hapa Success Path Network. Leo nataka tuzungumzie juu ya makosa makubwa 7 yanayofanywa na watu wengi kuelekea kustaafu. Makosa makubwa 7 yanayofanywa na watu wengi kuelekea kwenye kustaafu kwao. Nakwenda kufundisha somo hili kwa uchungu au kwa hisia kali kidogo, kwa sababu ya mengi ambayo nimeyaona sana sana kupitia ndugu na jamaa wa karibu. Nakumbuka muda mrefu kidogo niliwahi kuwa na, nilipokuja Dar es Salaam mwaka 95, kutoka mkoa ambao nilikuwa nimetokea, kulikuwa na mtu mmoja mkubwa sana ambaye alikuwa anafanya kazi serikalini, aliletwa Dar es Salaam na nikapata taarifa kwamba amestaafu. Kwa hivyo nilipofika Dar es Salaam nikashangaa siku moja huyu bwana tukawa tunapanda daladala pamoja, naye anang'ania kupanda daladala. Nikasema huyu ndio mzee fulani ambaye alikuwa yuko serikalini na ana wadhifa mkubwa, nini imetokea? Baada ya kufuatilia kidogo nikagundua kwamba yule bwana alikuwa amestaafu, na kwa kuwa hakuwa amejiandaa alikuwa anaishi maisha magumu sana yeye na familia yake. Sisemi kwamba mafanikio ni kuendesha gari au kuwa na usafiri wa kipekee, lakini kwa hadhi aliyokuwa nayo huyu bwana, kwa kusema ule ukweli, hakuwa mtu ambaye angeishia kung'ang'ania daladala na kuishia maisha magumu kiasi kile. Sasa yako makosa 7 ambayo nadhani watu wengi huwa wanayafanya ambayo wanajikuta ghafla wameshafikisha miaka 60 na wamestaafu. Na somo hili hasa hasa ni kwa ajili ya watu ambao wameajiriwa sasa hivi. Kwa hiyo kama wewe umeajiriwa, of course hata kama mfanya biashara kuna element fulani kwamba huwezi ukaendelea kufanya biashara labda kwa nguvu na ari hiyo hiyo ukifika miaka 70, 60 au hata 80. Kwa hiyo kuna element pia kwa ajili ya wewe mfanya biashara, lakini labda sana sana hili ni kwa ajili ya wale walioajiriwa. Sasa tuanze basi. Naitwa James Mwang'amba, mimi ni mwandishi wa vitabu. Haya, kosa la kwanza ambalo linafanywa na watu wengi ni hili. Watu wengi huwa hawajaukubali ukweli kwamba kustaafu hakukwepeki. Watu wengi huwa hawajakubali ukweli huu au hawaoni kwamba kustaafu kunakuja na lazima watastaafu siku moja. Watu wengi huwa hawajui kwamba kuna siku hata kwenda kazini tena. Kuna siku ile influence au ushawishi alionao kazini hautaendelea kuwepo kama ulivyokuwepo pale mwanzo. Na watu wengi huwa hawafahamu kwamba kadiri kila siku zinavyozidi kusogea ndivyo wanavyokaribia kwenye kuja kustaafu siku moja. Na mara watakapostaafu hawatakuwa tena na mshahara au kipato. Kwa hiyo hili inaonekana ni kosa kubwa. Ni kama vile mtu mmoja aliwahi kusema kwamba katika vitu ambavyo vina uraibu au vina addiction kubwa, baada ya madawa ya kulevya nafikiri mshahara unafuatia mara moja. Watu wengi huwa wanakuwa ni kama wanalewa mishahara na wanasahau kwamba kuna siku watakuja kustaafu. Hilo ni kosa la kwanza. Kosa la pili ambalo linafanywa na watu wengi kuelekea kustaafu ni kuto kutumia likizo zao vizuri. Watu wengi hawatumii likizo zao vizuri. Kwa miaka mingi mimi nimekuwa na washauri waajiriwa kwamba tumia likizo yako vizuri, safiri kadiri uwezavyo, chukua zile siku 30 au chukua siku 28, na usifanye kosa ambalo watu wengi wanafanya. Unakuta wakati wa likizo anashinda amelala muda wote, anaangalia TV, anafanya umbea, hafanyi vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia kwa siku zinazokuja mbeleni. Unaona? Sasa wewe tumia likizo zako vizuri, jifunze labda biashara fulani. Jifunze skills au mbinu ambazo zitakufanya uweze kuwa wa thamani zaidi sokoni siku zijazo. Kwa hiyo hilo ni kosa la pili, kuto kutumia likizo vizuri. Kosa la tatu linalofanywa na watu wengi kuelekea kustaafu ni kutokuwa na hobi maalum. Watu wengi huwa hawana hobi, hawajawahi kujitambua na kujitafuta na kujua labda wanaweza kuwa na hobi gani ambayo hizo hobi zinaweza zikaja zikawasaidia baadaye. Kwa mfano, unapoona mtu ana hobi labda ya kufuga kuku au mbuzi au ng'ombe, hii hobi inaweza ikabadilishwa baadaye na ikaja ikawa ni biashara. Watu wengi huwa hawajajitambua wao wana hobi gani. Unaona, hakuna kitu rahisi kama kufanya biashara ambayo kwako ni hobi. Hutahitaji kusukumwa, hutahitaji pressure namna yote, kwa sababu tayari hiyo ni hobi yako. Kosa la nne ambalo linafanywa na watu wengi sana kuelekea kustaafu ni kuto kujenga nyumba kwa ajili ya kustaafu kwao, au retirement home, retirement house. Unajua ni jambo la ambalo sio zuri. Una miaka 60, unakaa nyumba ya kupanga au tayari unafukuzana na wenye nyumba kwa ajili ya kodi. Haya ni mambo ambayo yanaweza yakapelekea ukaondoka hapa duniani mapema. Kwa hiyo make sure kwamba unakuwa na mipango ya kujenga nyumba mapema ili utakapostaafu usisumbuane na landlords na wamiliki wenye nyumba mbalimbali, kwa kuwa wewe mwenyewe utakuwa ni mwenye nyumba. Kwa hivyo hilo ni kosa la nne, naona linafanywa na watu wengi. Kosa la tano linalofanywa na watu wengi ni kuto kujifunza kuishi maisha rahisi. Watu wengi hawajifunzi kuishi maisha rahisi. Kwa mfano, unakuta mtu maisha yake tayari ni expensive, ana matumizi ya hali ya juu, labda mafuta kwenye gari, kuanzia vyakula anavyokula, jinsi anavyoendesha familia yake na vitu vingi ambavyo pengine sio vya msingi sana, na hii tabia anaendelea nayo mpaka pale atakapostaafu. Ni vizuri ukajifunza jinsi ya kuishi maisha rahisi ili pale utakapostaafu usipate sana shida ya kuweza kuadjust. Lakini vile vile kwenye hili swala la kuishi maisha, kujifunza kuishi maisha rahisi, ni vizuri kukubali ukweli sometimes kwamba utakapostaafu pengine hutaendelea kuishi kwenye jiji kubwa ambalo kwa sasa hivi unaishi, kwa sababu maisha ya kwenye majiji of course yako ghali zaidi kuliko maisha ya mikoani au kwenye miji midogo. Kwa hiyo hizi ni vizuri ukawa na hizi possibilities zote, ukawa unapiga mahesabu. Na ndio narudi pale pale kwamba jitahidi sana kusafiri na kwenda sehemu mbalimbali, kurudi kijijini kwenu, kuangalia sehemu zingine ambazo unajua kabisa labda maisha yanaweza kuwa ni rahisi zaidi. Kosa la sita ambalo watu wengi huwa wanafanya kuelekea kustaafu ni kutokuwa wamefanya maandalizi ya kutosha kuhusiana na kuwaelimisha watoto wao. Watu wengi huwa wanajikuta ghafla amestaafu, right? Hana kipato na watoto wake wana miaka 18, labda ndio wako wanaingia chuo, na hakuwa ameweka mikakati, hakuwa ameweka akiba, hakuwa ana namna ya kusaidia ili wale watoto waweze kupata mahitaji yao ya shule, school fees hasa hasa ada na vitu kama hivyo. Kwa hivyo hilo naona ni kosa kubwa ambalo linafanywa sana na walio wengi. Na kosa labda la saba ambalo nadhani kwa mtazamo wangu ningeweza kusema hili ndio kosa kubwa nadhani kuliko mengine yote sita haya ambayo nimekwisha kutajia tayari. Yaani nimekutajia kwamba wengi hawakubali ukweli kwamba kuna siku watastaafu, wengi hawatumii likizo zao vizuri, wengi hawatambui hobi zao ni zipi, wengi wanakuwa hawajajenga nyumba za kustaafu. Kama nilivyosema, wengi wanakuwa hawajajifunza kuishi maisha rahisi. Wengi pia, point ya sita nilikuwa nimesema wanakuwa hawana mipango madhubuti kwa ajili ya elimu ya watoto wao au dependents au wale ambao wanawategemea. Sasa kosa la saba, naomba unisikize kwa makini, ambalo ni kubwa sana. Watu wengi wanachelewa kuanza kuwekeza kwa ajili ya kustaafu kwao. Watu wengi wanachelewa. Unakuta mtu ameanza kazi akiwa na miaka labda 30, lakini anakuja kushtuka kuhusiana na kuanza kuwekeza kwenye kustaafu kwake wakati ana miaka 50 au 55, wakati labda bado miaka 5 tu au miaka 49. Kwa hiyo ni vizuri ukaanza sasa hivi, hata kama una miaka 32 tu ndio umeingia kazini au una miaka 28, fikiri. Ukisoma vitabu vingi wanakuambia wanasema have your end in mind, okay, or begin with the end in mind. Anza kwa kufikiria mwishoni wakati uko mwanzoni. Sasa basi, mimi naomba nikushauri uwekezaji wa aina tano ambao unaweza ukaufanya kwa ajili ya kustaafu kwako.